Your things. Wacha achukue ile sufuria tupe nje kwa stairs, kwa nini, kwa kwenda nje kwa dirisha, kuna kiwanja kilikuwa nyuma. Wacha sema umeninu.
Masaa 8 ya usiku.
Anasema manguo zake zimenuka hizo vitu napika.
Hukumwomba msamaha.
Unaenda kumwambia sorry sast. Sorry, sorry. Nay, Raus. Anakuambia majirani watu wa hiyo building sasa imenuka. Lazima ifanyiwe sijui sijui ndo.
Na hiyo ni after asha kulamba matako.
Ah, sasa tumechoka choka. Sometimes nilikuwa nakaa jikoni mpaka asubuhi because naboeka kunyonywa. Ah, mi nilikuwa napoeka. Mi sikuwa napenda. Sasa mi nilikuwa nimezoea ukipata mtu lazima mudarane, akunyonye mdomo, mukizane, muanze kutombana, si ndio?
Eh.
Sasa unaenda unapata mtu ati yeye anataka tu kukunyonya.
Kunyonya matako eh.
Sasa mi nilikuwa nakaanga jikoni the whole night nikipigana vita kwa Facebook akina Jack Rick because sasa zinashindwa.
Juu ya stress.
Sasa hii ndio life ndio nataka.
Kunyonya matako kila siku.
Eh, anakuja ananichukua kwa job, ananiambia nikienda kukaa huko, hata kama alikuwa ananifanyia kila kitu. Hey, na yeye ni mzee, alikuwa 50 something, so sasa ni mkubwa wangu ya.
Na miaka ngapi?
So mi nikasema huyo hata nikasema hiyo 2 months, hata kama nilikuwa natafuta karatasi nikamwambia motherfucking, alafu anakuja kuniomba msamaha after 2 days, nikamwambia don't need.
Na amekufukuza saa 8 ya usiku.
Na saa 8 usiku nikachukua train nikaenda Bahnhof. Kufika Bahnhof hakuna train, unangojea after one hour. Nilikasirika, si hapo ndio nikaanza kuchukia wazungu. Mi sasa nilikuwa naambiwa lazima uolewe na mzungu ndio upate makaratasi.
Ya wazungu.
Sikuwa najua kuna ile unaweza soma sijui nini ufanye nini ufanye makaratasi.
Unaweza soma ya.
Akiwa alinitesa. Mi navumilia mpaka 4 months ndio hiyo imeisha. Tunaelekea 5 months ndio kinenda. Ninamwambia nikirigret nimeharibu hizo muda ningetafuta kitu ya maana.
Na by the way, Geoffrey ni rafiki mzuri. Alikuwa ananiambia Amanda, si uvumilie na kibamia wako. Mimi ndo nilikataa, si ndio?
Eh, si mi because niliambiwa nivumilie sikuvumilia.
Geoffrey alikuwa ananiambia Amanda vumilia, naambia ah, mimi siwezi vumilia njaa. Unajua Geoffrey ule mtu akisha yani kibamia mtu akisha kula tena unanyonga tena hapo kando yake, unaona ni stress.
Maana mi naona hata nikienda Kenya ili Kenya unajua unapata mtu
Usiende Kenya.
unapaa uliharibu mkundu, hakuna mtu anakutomba mkundu huku.
Amanda kula nime Kwani Amanda waliachana? Tuliachana.
Why hata niwaambie huku.
Niliacha mzungu. Nani? Eh? Ni ya Germany.
Mm-mm. Hiyo ni ya Kenya. Huyo ni mtu anataka kukopa pesa na watu
Lakini juzi juzi amenipigia simu anataka tuongee. Geoffrey, siwezi enda nirudi kwa mzungu alafu tena kila wakati ninatoka naenda kudanga.
tuvuli mwana uchatairiwa kichwa. Hiyo ni nini anasema?
Ya kumbe mliachana. Eh, tu mimi niliacha mzungu. But we jamani, kwa sababu alikuwa ni daraja, alimaliza kazi yake. Kishamaliza kazi yake ya daraja, una nini, una next patient. Lakini Geoffrey, kuishi peke yako ni mzuri ama uishi maybe niseme sasa kama sasa mimi saizi niseme na kuoa.
Maana kula nimekuwa ya ya tu my best.
Eh, mabeshte.
Mm.
Unaona sasa mimi niseme hata naoa Geoffrey. Kuzaa nao siwezi kuzalia but kuoa naweza kuoa.
Mm.
Tunaishi maisha bila stress.
Ya tuna kila mtu anatafuta vitu zake.
Eh. Amani unakaa poa, asante.
Si unaona kama mi upenda mtu wako vibe. Mi kwanza napendanga nioe best yangu.
Yeah, beshte yako ya.
Mwenye yani tunaweza enda mahali hii kuoana ati juu ya mandoa.
Na mapenzi.
Kai. Ururu.
Mtapigana muane.
Mi kwanza huyu kuna mzungu sasa mwingine nilienda nikapata kanono tumbo kwenda huko Nuremberg. Nikienda huko sasa yuko comfortable. Naona nimeenda kwa paka.
Alafu si vibe Wajerumani most of them ni baridi baridi.
Alafu ana kakitu kako hivi, alafu anakwambia nyanya zao ndio lazima muinue tumbo hivi. Nikasema jamani.
Alafu tena wajatairi.
Alafu uzuri yeye alikuwa amenunua nyumba. Sasa nikasema jamani, hii ndio maisha nitakaa juu lazima niolewe na mtu akuna pesa.
Hii maisha utaishi mpaka lini?
Ah, kakuna kakitu hivi ati na yeye anasikia vizuri, nikasema si akate tu aweke roho.
Na anasimamisha.
Sasa hako kitu kadogo utajua kanasimama ama kamelala. Kamekufia huku kama matiti ni boards.
Hey guys, lazima tu niende leo kwa sababu kesho niko na appointment.
Mm.
Aki mimi nimechoka.
Sawa.
But ni kama mdosi wangu alijam.
Leo hakuna game tutacheza baadaye nikisindikiza Amanda. Sasa nicheza game.